The construction of 50 million Kenya shillings Kimuchu Stadium in Thika is entering its final phase, with the project now 90% complete and expected to be handed over within the next 3 weeks. The contractor Abdi Juma said only finishing works remain before the modern sports facility is officially commissioned. Once complete, the stadium will have a seating capacity of more than 5,000 spectators, providing a major boost to sports development in Thika and the surrounding region.
I'm the director, one of the directors of the Whitestone Quarry Limited. This is a stadium for this constituency, basically for sports, and this on the scope of the works. If we look at the works, or when we have started these works, we have started July 2026, 14th July 2026, and we expected, this work is expected by the end of the month, the next 3 weeks, this work will be complete and handed over. The field is complete. We have planted grass. The stone pitching has been done. Red soil has been poured on, and then we had the grass planted. But it's complete, but we have a small challenge in terms of water, and we expect that to be addressed by the government, Mheshimiwa, and all the stakeholders, how best we can get, because the water reticulation system is complete. And we have, in summary, the project is almost 90% complete. And within 3 weeks, we expect that works to be completed and handed over. So basically, these works, we had all the support of the government, we had all the support of the security team, we had the support of the community. We did not have any problem.
Musa, however, noted that the project has faced financial pressure due to the sharp increase in cost of construction materials, largely attributed to rising fuel prices, and have nearly doubled the cost of transporting and sourcing building supplies. Speaking during a development inspection of ongoing projects, Thika Member of Parliament Alice Ng'ang'a expressed satisfaction with the progress, saying the stadium will play a key role in promoting sports talent among young people. She said Kimuchu Stadium, together with the upgraded Thika Stadium, will place the town in a strategic position to support football activities when Kenya co-hosts the 2027 African Cup of Nations.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩwona kĩwanja kĩ hakuhĩ kũrĩka ĩgĩtirĩ sawa. Nĩndĩramenya imwana citũ nĩ iratecekire mũno tondũ matikoretwo makĩhũrĩra mũbira haha, no rĩmwe kwĩragwo atĩrĩrĩ, gũ sacrifice nĩ kwega na finally makona kĩndũ kĩega, ĩtiguo? Ndona kĩwanja nĩ kĩega na nĩ ndona contractor nĩ arahandĩte nyeki nĩ kũrĩa kũragĩire riũa, nĩ kuonana ndoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha heane solution. Wana Kĩganja oye! Na nikaona ya kwamba sasa kwa sababu amefanya piping, nimtafutie maji ndio anyunyuzie uwanja maji, ndio uwanja yetu the next time tutakuwa tunapatia vijana iwe inakaa kama carpet na ni nyasi, sio? Iko sawa? Wana Kĩganja oye! Unajua sasa vijana, najua siku hizi hawatoki kwa TV kwa sababu kuna World Cup, si ndio? Na sasa next year AFCON itakuwa hapa kwetu Kenya. Hiyo mlikuwa mnajua? Hiyo mlikuwa mnajua? AFCON itakuwa hapa kwetu Kenya, na naomba Mwenyezi Mungu mauwanja zetu za Thika ziwe zimemalizika, stadium Thika Stadium, na tena hiyo imemalizika, ndio wakiwa na overflow tunaweza kawapatia uwanja. Sasa ukisikia Kenya wanacheza na Egypt hapa, utatokea uione live live bila maneno ya TV, ama usikie iko Thika Stadium ati hapo ndio Arsenal wanacheza sijui na si tutaenda. So kwa hivyo siku ya leo tulikuwa tumekuja inspection tukiwa na bwana DCC, tuangalie uwanja wetu umefika wapi. Na wewe naambia watu maendeleo is a beautiful thing. Hii uwanja unaona hawa vijana wangu wako hapo, vijana oye. Najua siku ya leo tumekuja kuangalia uwanja wetu uko sawa, uko sawa. Si uwanja uko moto kama pasi. Hello? Fire si fire. Noma si noma. Mama Simba ako sawa. Sasa watu wangu wa Thika ambao mliamka asubuhi mkamchagua, siku ya leo nimekuja kuangalia huu uwanja, na asanteni sana upande wa security.
Residents and sports enthusiasts have welcomed the project, saying the new facility will provide a suitable venue for local leagues, school competitions, and community sporting events while creating new economic opportunities for businesses around the stadium. The completion of Kimuchu Stadium is expected to mark a new chapter in the growth of sports infrastructure in Kiambu and reinforce Thika's position as an emerging sports hub. Reporting for Thika TV, I'm Wanjiru Florence.